اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu wa ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ikhwani wa akhwati fillah, hayyikum bi tahiyyati mubarakati min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani popote pale ulipo, ukiendelea kufuatilia Maalim Shabani, tunasema kipindi chetu cha maswali na majibu. Watu wanatutumia maswali na kisha tunayajibu kwa kadiri vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwafikia kuyajibu maswala hayo. Ndugu mtazamaji, maswali yaliyoulizwa leo ni mengi kweli kweli, lakini tutaangalia yale machache ambayo tutayaangazia, yale machache ambayo yameanza mwanzo kutumwa. Yale ya mwanzo ndio tunasoma. Muda ukiisha, temu nyingine tukija insha Allahu taala tutasoma yale ya mwanzo mwanzo. Swali letu la leo linasema hivi: Maalim Shabani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwaendeleaje na hali? Tunashukuru kwa vipindi vizuri, alhamdulillah, jazakallahu khaira. Na wewe pia tunakushukuru kwa kufuatilia Maalim Shabani. Swali langu ni hivi, mimi nina binti yangu nina binti yangu, lakini binti yangu huyo nyumbani tunacho kila kitu, tuna usafiri mashallah, sometime tunaenda tunakotaka, alhamdulillah, hatuna maisha ya shida, lakini binti huyu kila kukicha yeye na wanaume. Allahu akbar, la ilaha illallah. Naam, maswala haya mazito ndugu zangu, inawezekana swali hili leo ndio likatufungia na mpaka kipindi, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji ufafanuzi wa kina. Swali analouliza kwamba anasema ana mabinti ya, ana, yani ana binti yake nyumbani kwake, ni mtu ambaye mashallah Mungu amemjalia riziki kiasi. Anasema tuna usafiri, sometimes tukitaka kwenda sehemu fulani tunakwenda, tukitaka kwenda huku tunakwenda, alhamdulillah. Lakini cha ajabu binti yangu huyu namna anavyohangaika na wanaume. Ndio maana tukawaambia watukufu wa Uislamu, ukimkuta msichana wako au binti yako leo anabadilisha mwanaume huyu, kesho mwanaume yule, kesho mwanaume yule, using'ang'ane kumtandika tu, using'ang'ane kumtukana na kumsimanga tu kwa maneno mabaya. Si kila anayefanya anafanya kwa akili yake, kuna mwingine kashanuksiwa. Hasa kama huyu binti alio huyu mama aliyouliza swali hili la binti yake, anasema sisi hatuna maisha sasa magumu, kwamba binti anadhikika, kwamba labda kuna kitu anakikosa, labda aende kwa wanaume ndio atakipata, labda ashawishike. Hapana, mshanifahamu eh? Je, inatokana na nini? Hii inatokana huyu kahusudiwa na atakuwa ana jini katika mwili wake. Na ndo hili ambalo ndugu zangu wapenzi watukufu tunayoyasema, ukimwona hata mtu amekuwa shoga, mshanifahamu vizuri eh? Mtu amekuwa nini? Shoga kweli ni sifa mbaya, na mtu huyu ana mtihani mzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatofufuliwa na umati Muhammadi, hata kwenda kufufuliwa na watu wa kaumu Luti. Lakini bado using'ang'ane kumlaani tu na kumlaani tu, hapana. Ikiwezekana muombe dua shekhe. Mwaka fulani nilipataga kijana mmoja alikuja ofisini kwangu miaka karibia 6 nyuma kwa 7. Tulikuja kumfanzia dua yule kijana, anaingiliwa kinyume na maumbile. Sasa washangaika sana wazazi na nini, wakahangaika kuna kule na kule, wakakutana na mtu mmoja akamwambia huyu mpeleke kwa Maalim Shabani. Kweli wakaja, alikuja na mzazi wake wa kiume. Yule mzazi wa kiume, kijana yuko nje, tukaingia ndani tukazungumza wawili. Akasema hata hii tunavyomleta hapa sitaki ajue tunazungumza kwa sababu gani. Ushafahamu vizuri eh? Ila nakueleza kisa cha mwanangu. Yaani utokea mtoto makundi yake ni wanawake, yaani yeye mambo yake anacheza akiwa na wanawake anakuwa huru, atacheka, atazungumza, watacheza, watafanya nini akiwa na vibinti. Lakini akiwa na wanaume wazake kama mtu mwenye aibu kamwagiwa maji. Na pili, anaingiliwa kinyume na maumbile. Basi yule kijana nikabidi nikae naye. Nikakaa naye mtu barobaro wa maana na kuendea sasa kwa baleghe.
Nikakaa naye nikaanza kumdadisi, nikachukua maelezo. Katika maelezo niliyochukua kwa yule kijana, Subhanal Malik al-Quddus, akanambia mimi huwa ninaota usingizini kuna mwanamume ananijia mwanaume mweupe ananijia. Akishanijia mimi huwa ananiingilia, na akishaniingilia kule usingizini, nikishakuwa sasa niko hali ya kawaida mchana, natamani muda wote nipate mwanaume aniingilie kama vile. Hiyo hali inayotokea mimi haiwezi kupita kwa mwezi, naweza akaingiliwa zaidi hata mara 20 au na zaidi. Sasa ilivyotokea ile hali, mwisho wa siku ndo akawa amezoea, amekuwa vile. Sasa nikamuuliza swali, unajisikiaje ukikaa na wanaume wenzako? Anasema mimi nachukia sana kukaa na wanaume wenzangu. Unajisikiaje ukikaa na wanawake? Anasema ninajisikia furaha, afu wanawake wananipenda sana. Yaani sehemu napokuwa mimi wanawake lazima waje, wananipenda sana. Anazungumza yule kijana. Tukasema ah, huyu bwana anatusingizia tuenda ili jambo kalitaka tu mwenyewe, ila huko anataka kutupoteza maboya. Tukaingia kwenye kisomo. Tulipoingia kwenye kisomo, tukaanza kisomo. Allahu akbar. Ndugu zangu wapenzi watukufu, hii dunia ina mambo mazito. Tumefanya kisomo siku ya kwanza, akapandisha mashetani wakaanza kuzungumza, Sheikh, kwa nini unatuondosha kwa mtu wetu? Mnafanya nini? Tushamzoea. Sisi wenyewe tumekaa humu tunastarehe naye huyu. Wakaanza kuhadithia yale mambo yale yale aliyonieleza yule bwana anayoyaona usingizini, ndiyo mambo yale mashetani waliozungumza. Baada ya pale, ndugu zangu, kumbe wale mashetani wametumwa na mtu tena aliyetuma waingie mle katika mwili, Subhanal Malik al-Qudusi, yani wale majini wale wametumwa na mzazi mwenza wamwingie yule ili yule mzazi mwenza apate utajiri, yani awe mfanya biashara mkubwa. Na kweli biashara yake ilikuwa inakwenda sana, biashara inakwenda vizuri mno. Sasa mtu katumia uchawi kumharibu mtoto wake ili yeye apate utajiri. Njia yenyewe kumharibu na masharti aliyopewa uchawini huko kwa masahir, amtupie jini ambaye atakuwa anamuingilia kinyume, na hatimaye siku mwisho atazoea hiyo hali, atakuwa mtu sio mwanaume aliyokamilika. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa huyu kuna hivi, kuna mwingine anatupiwa jini huyu kwa hasda tu basi, ili amharibu, akisema yule mwanaume handsome mzuri na nini, mashallah, roho zinawatoka watu, wasema ngoja tumharibu, wanamtupia jini. Mara nyingine wala si kwa ajili ya kutafuta chochote, basi hasadi tu. Kilichotokea tukamwambia yule mzazi, tukamwambia tafuta kiango cha pesa hiki hapa, tumshughulikie na atarudi kwenye hali yake ya kawaida, atakuwa mwanamume aliyokamilika huyu, kwa sababu bado kiume chake kinafanya kazi. Kwa ajili hiyo swali la mama yetu huyu alilotuuliza limetupelekea mpaka tuzungumze haya. Kuna baadhi ya wazazi wako tayari kuwaharibu watoto wao, yani wawafanye hata msukule ili apate utajiri, amfanye kuwa kichaa ili apate kutajirika, amfanye kuwa mwehu ili apate kutajirika, amfanye kuwa kama zezeta ili apate kutajirika, jitu latoa madenda tu muda wote ili yeye apate mali. Ndugu zangu wapenzi watukufu, alhayatu dunya fatara basita, maisha ya dunia haya maumbile yake ni madogo sana. Tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, vipi uliharibu maisha ya mtu kisha wewe upate mali. Kama huyu kijana barobaro huyu wa nguvu, aitakiwa aoe, alete watoto. Mna maswali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama siku ya Kiyama, mna maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mna maswali ya kumdhulumu huyu haki yake. Sasa kwa ajili hiyo, mama yangu, swali lako ulilouliza kwamba binti yako anapata nyumbani mwajiweza, lakini yeye bado anahangaika na wanaume, utamkuta na mwanaume huyu, utamkuta na afu ni bado msichana mdogo sana. Using'ang'ane kumtandika wala kumpiga wala ukasema labda ngoja tumtishie labda hata kumpeleka polisi, kazi bure tu. Huyo tafuta watu wa dua wamshughulikie, asomewe dua, Allah atamtoa kwenye hiyo hali, atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Yuko binti mmoja alikuwepo akizurura na wanaume kwa siku, alikuwa anatembea na wanaume sijui karibia sijui watatu sijui wanne. Maskini ya Mungu, binti alikuwa genius. Mtu achukua division 1 shuleni, shekhe, huyu binti soma sana, afu hata kusoma muda wa kusoma hana, lakini alikuwa ni kichwa kweli kweli. Nitakuja kukihadithia hichi kisa. Inahudhunisha.
Baadaye aliletwa tukamfanyia kisomo, shekhe alikuwa analia muda wote. Hivi mimi yale mimi niko nayafanya nilikuwa na nini? Kama kuna kitu kilikuwa kinanisindikiza kwa nyuma, fanya fanya fanya. Kwa ajili hiyo mama yangu usihuzunike. Binti yako ni binti mzuri sana. Huyu ameshikwa na tatizo. Wewe jiulize, nyumbani mna kila kitu, mna usafiri, mna nyumba, mna maisha mazuri, mashallah. Mnakwenda mnapotaka, mnakula mnachotaka, lakini bado binti anahangaika na wanaume. Unafikiri anaenda kutafuta hela, na mara anaohangaika nao mabinti au wanaume anaohangaika nao maskini hawampi chochote, bado wanamtumia tu, wanambwaga na sembusa anaweza kutoa hela ndani akawapa hao wanaume basi. Na mara nyingine hawana chochote, lengo tu basi wamtume. Na mara nyingine yeye ndo anawatafuta kwa udi kwa uvumba. Binti yako atakuwa amepata na tatizo, huyo atakuwa na shetani tena, na mashetani hayo wala usiseme sio ni shetani mahaba, ni shetani mbaya sana huyo, shetani wa kichawi. Mashetani wa kichawi wana mbinu nyingi, anakuwa ni maumu subiani kwa ajili ya kumharibu mtoto, kumletea tu matatizo. Mwenyezi Mungu akupe subira kwenye hilo. Na mara nyingine mtu anaweza kumkosea radhi mtoto wake akamwambia sina radhi na wewe, mtoto gani usikii? Mtu unatoroka ndani, unaenda kwa wanaume unarudi asubuhi. Pale unapomtamkia maneno mabaya ndio unazidi kummaliza na kumwangamiza, kwa sababu maneno ya mzazi kwa mtoto ni sumu. Kila unalolitoa neno la ubaya, lile neno linakuwa kweli. Kuna msemo mmoja wanasema Waswahili, wanasema maneno yanaumba. Sio kwamba yanaumba kweli, ila maneno mengine yanayosemwa huwa yanatokea kweli. Sasa na neno la mzazi kwa mtoto wake ni sumu. Jitahidi kusema maneno mazuri hata kama mtoto wako ana matatizo. Nimefahamiana vizuri eh? Kwa ajili hiyo mamangu, Mungu akupe subira na huyu atakaa sawa. Wewe ukikosa sehemu pa kumshughulikia tuletee sisi, na kwa uwezo wa Allah tutamshughulikia, atarudi katika hali yake ya ubinadamu wa kawaida. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ndio maana tukasema maswali leteni. Usikae nao jambo lilete, tuma hata kama ni shida. Unaona nikituma kwenye comment labda watu watanijua mimi nimetuma mtu fulani. Wewe tuma hata kwenye WhatsApp, na namba ya WhatsApp ni hizo ambazo zinazopita katika skrini yako hapo chini. Tuma humo Maalim Shabani kadha, kama wanavyotuma hawa, tutayasoma na utapata majibu yako, na lengine pia watu wengine watapata kujifundisha kutokana na hilo. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, usiache kufuatilia Maalim Shabani. Vipindi bado vinaendelea hapa. Kashikashi tumesema tunazo ndugu zangu, wale wenye kuhitaji maushifa yapo. Ile mnazi, dawa ya kurefusha maumbile kwa wale watu ambao wamedhoofika maumbile yao, yani jitu linakuwa kubwa, lina miaka zaidi ya 20, lakini maumbile yake kama ni mtoto wa miaka 11. Yani maumbile yanarudi ndani, umri unakwenda mbele, maumbile yanarudi ndani. Basi hii itakusaidia sana. Hii dawa inaitwa mnazi. Hii subiani kila kwa ajili ya kuua majini kama hao wanaofanya ukorofi, wanaoingia watu alafu wanaingilia kinyume cha maumbile, au wanamfanya binti awe msharati. Zinawafaa sana hizi subiani kila, watakwenda kuangamiza kabisa hao majini, na kwa uwezo wa Allah, na kikiongezewa na kisomo watakaa vizuri. Tafuteni hii subiani kila, ni mujarabu sana. Ibtalu sihiri ipo, ile dawa yenye kubatilisha uchawi uliokuwa tumboni. Na kashikashi hii mambo mazito kweli kweli. Hii kwa wanaume inawasaidia nguvu, hii kwa wanawake inawasaidia kama ujauzito, mtu ashiki kwa muda mrefu anatumia hii kashikashi, na kwa uwezo wa Allah chango kwa kina mama inasaidia sana. Kwa ajili hiyo tafuteni kashikashi, itawasaidieni kunako majambo yenu. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman ibn Sultani, na mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Mbande Mwisho, Maalim Shabani Dua Center. Tunawapendeni kwa ajili ya Allah na tunawakaribisheni sana sana kwa ajili ya kuja kupata dua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.